Yangu mtumishi wa Mungu Paul Makonda, sasa imepita miaka miwili, ninaomba nafasi ya kukuona. Miaka miwili bado unanipiga chenga, mkuu wa mkoa. Naomba kujua nimekukosea nini babangu. Nimeomba, nimekupigia simu mara nyingi, na mwisho umeamua kufunga ile simu kabisa isipatikane, sababu inakusumbua. Mkuu wa mkoa, mtumishi wa Mungu Paul Makonda, nimekosea nini? Nimekuomba nikuone, nimekuja ofisini kwako, lakini nafasi sipewi. Nimekupigia simu unasema unanipa tarehe ya kesho, kesho, kesho. Ndugu yangu mtumishi wa Mungu Paul Makonda, nini nimekukosea? Kama kuna makosa nimeyafanya kwako, basi ndugu yangu naomba unisamehe sana. Kama kuna makosa nimekufanyia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, wewe ni mtumishi wa Mungu, naomba unisamehe. Nimekuomba sana kukuona, nimekuomba sana my brother, nimekuomba miaka miwili, miaka miwili, naomba kwa na wewe unasema huna nafasi, dakika mbili uko na wananchi, uko na wasanii, na mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, ni mwananchi wako. Nakupigia simu baba yangu, mkuu wangu wa mkoa, ili nikuone. Chenga nyingi tunanichenga tu kijana wako. Nimefanya nini babangu? Nimekosa nini ndugu yangu Paul Makonda, mkuu wa mkoa? Jamani, wewe ndio kuhani wa mkoa na mimi ni mtumishi wa Mungu, sehemu yako, nipe nafasi ya kuona brother. Au mimi sina sifa? Kama kuna viwango vya watu ambao nawaona niambie. Mheshimiwa, huna sifa za kuniona, sawa, nikajua moja. Kila siku tarehe tu mheshimiwa, kama uko mahakamani ndugu yangu. Bali kesho, kesho ndugu yangu, kesho, kesho. Sasa miaka miwili imeshakatika. Baba yangu, mtumishi wa Mungu Paul Makonda, kama kuna kitu nimekukosea, mimi niko tayari kuomba msamaha. Yaani haingia akilini, miaka miwili na kuomba nikuone, na kuomba miaka 2 years, 2 years, kwamba baba mkuu wa mkoa, naomba ukuona baba, unaniambia kesho. Muda mwingine nakusumbua simu na pia mpaka usiku wa manane simu, unaniambia basi yao ndugu yangu, kesho nitakuona. Lakini miaka miwili imekatika, sijapata nafasi ya kukuona. Nini nimekukosea baba? Naomba kukuona, naomba kukuona. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana majeshi. Kwa hiyo ndugu yangu Paul Makonda, nipe nafasi. Huu ni mwaka mwingine, maana wakati huu mwaka ukiisha inakuwa ni mwaka wa tatu. Ni maombi tu kukuona, sijaomba kazi, sijaomba mali ya jamani. Naomba nikuone. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtumishi wako Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Baba, naomba neema yako ukaguse moyo wake. Nina haja ya kumuona kwa mujibu wa ujumbe ambao Mungu umenipa. Baba, naomba nimuone mtumishi wako mkuu wa mkoa, ukaseme na moyo wake Jehova, maana sasa Mungu ni miaka miwili imepita, nimeomba kumuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini Mungu imekuwa ni shida, sipewi nafasi. Mungu naijua tu kesho, kesho, kesho. Mungu naomba ukaseme na moyo wake, na kama Mungu kuna jambo ovu nimemkosea mtumishi wako mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, basi Jehova naomba rehema kwake, anisamehe maovu na dhambi ambazo nimemkosea, anipe nafasi ya kumuona. Maana Baba ni miaka miwili sasa imepita, ninaomba kumuona. Mungu ni shahidi, ninampigia simu usiku na mchana na anapokea, ananipa ahadi, lakini Mungu mwisho wa siku hakuna majibu. Baba, naomba ukaseme na moyo wa mtumishi wako Paul Makonda. Nina haja ya kumuona, nina haja ya kusema naye, maana ni mtumishi wako, umempaka mafuta ukamsimika kwenye mkoa wa Dar es Salaam kupitia mtumishi wako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba, ninajua mimi si mkamilifu, yamkini nimemkosea kwa njia moja au nyingine. Baba, naomba mrehema, naomba msamaha, Mungu nikapata kibali mbele yake, hata Bwana majeshi anifungulie milango ya kumuona, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.